Kuguswa na hiko kitu ni mtu ambaye umfahamu. Inawezekana pia leo wewe au kesho mwanao au binti yako sehemu ambayo aliopo hii ikamsaidia, kwa sababu tunaamini community inapokuwa iko salama, ina maana hata familia yako iko salama, kwa sababu jamii pia ni miongoni mwa familia yako pia. Lakini pia gharama za kujisajili.
Gharama za kusajili kwa mtu binafsi ni shilingi 40,000, lakini kwa kikundi kinachoanzia watu 10, mtu mmoja, na hii niomba niweke vizuri, kwa kikundi kinachoanzia watu 10, mtu mmoja, gharama itakuwa shilingi 35,000.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini pia tunasema mtu anaweza akachangia chochote, awe na 5,000 elfu na ngapi, lakini atachangia na kusema yeye anaunga mkono kampeni ya kumfanya mtoto wa kike na mama Tanzania wawe salama wakati wa hedhi.
Ndio. Ndio, ya, ndio.
Na hapa naomba nifafanue.
Ndio.
Pesa itakayopatikana pia inalenga kuangalia uwezekano wa kuweka sehemu za kujisitiri kwenye mashule kwa watoto wa kike, sehemu za kujisitiri kwenye masoko au sehemu zenye mikusanyiko ambao wanawake na mama wengi wanakuwepo kwa muda mrefu.
Ndio, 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 ndio.
Sehemu nyingine tunalenga kwa kwenye stendi za mabasi ambapo kina mama wengi wanafanya shughuli zao mule. Lakini sehemu nyingine tunazozilenga kuweka huduma salama ya hedhi ni zile sehemu ambazo mabasi ya kisafiri huwa yanasimama, kama mnafahamu, kwenye mahoteli na sehemu za namna hiyo, kina mama wengi wanakosa huduma ya hedhi salama maeneo hayo.
Ndio, ndio. Ya, ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Na hii itajumuisha pia upatikanaji wa maji salama maeneo hayo, sehemu vifaa vya kuchomea taka za kike na pia na kuhifadhi.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo itajumuisha pia kutoa elimu ya watu namna ya kutumia hizi vifaa na vitu vingine.
Atake, naomba utanisaidia kujibu madam pesa mbili. Atakayetoa pesa ya kujisajili kwa maana atapata kwenye full package atapatiwa ni nini na nini?
Cha kwanza atapata t-shirt, atapata Hedhi Salama Marathon Kit, atapata vitabu vyote vinavyohusiana na mambo ya hedhi salama na mambo ya fitness, na pia anapokuja kuchukua ile package anapata elimu sahihi kuhusu Hedhi Salama Marathon.
Ndio. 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 Lakini pia mshawahi kuwaza labda kutembea mashuleni kufanya awareness kwa watoto kwenye project kama hizi, kuandaa zile marathon kwa watoto ambao inajengea awareness, mshawahi kufanya hizi?
Tunafanya marathon kama marathon kwa watoto hatujawahi kufanya, lakini mara nyingi taasisi yetu tunatembea mashuleni, tunakutana na wale watoto ambao watoto wa kike wote ambao tunajua hao karibia wanafika kipindi hichi.
Yeah, ndio. Ndio. Ndio, kutoa elimu. Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo tunatoa elimu na wakati mwingine tunatoa zile facilities zote ambazo zinatakiwa, pedi, taulo za kike, sabuni na vitu vingine vyote tunafanya katika shule za msingi na sekondari.
Ndio. Ndio. Sawa. Location ambapo mtakufanyia hii marathon?
Labda niongezee pia hapo, nataka watu waelewe.
Ndio. Ndio.
Hilo lilosema la msingi sana. Kwa mwaka huu tumelenga kufanya katika wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam, taratibu zinaendelea, itatangazwa.
Ndio, ndio. Ndio.
Tutafanya pre-events kuelekea siku ya hedhi salama, na itahusisha kutembelea taasisi, itahusisha kufanya mbio katika kila wilaya na maonyesho ya siku 3 ya wazi ambayo yataleta huduma ya upimaji wa afya na upimaji wa na kliniki ya hedhi salama.
Yeah. Yeah, ndio. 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 Yeah.
Lakini pia kutakuwa na wadau mbalimbali katika sekta mbalimbali ambao watakaribishwa kutoa bei ya punguzo ya bidhaa za sanitation, za usafi wa mazingira, bidhaa za hedhi.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini tutaleta wadau wengine wote wa huduma zote kwa ujumla waweze kufanya punguzo maalum kuunga mkono kuelekea siku ya mama.
Yeah.
Okay? Kwa hiyo hiyo itafanyika katika mkoa wa Dar es Salaam, na baadaye kuelekea kilele cha maadhimisho ya hedhi salama duniani tutaenda kufanya shughuli kama hizo katika mkoa ambao serikali kupitia Wizara ya Afya watatoa mwongozo kwenye mkoa gani mwaka huu.
Kukimbia, ndio.
Kwa hiyo nikija kujibu sasa la wapi tukio litafanyika.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kwa matukio ya awali tunazungumzia Temeke, Ilala, Ubungo, Kigamboni na Kinondoni ile siku ya tarehe ya mwisho.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini tukio kuu la tarehe ile ya mwisho litafanyika katika viwanja vya Green Grounds, Oysterbay, ndani ya wilaya sasa ya Kinondoni.
Ndio. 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 Ndio.
Na tunatarajia kama mipango inavyoratibiwa ikienda sawa, tutafanya tukio kwa siku 3.
Ndio.
Tarehe 9, tarehe 10 na siku ya kilele ambayo siku ya mama itakuwa tarehe 11.
Ndio. Ndio.
Matukio ya awali mara nyingi ni upimaji wa afya, upimaji wa elimu ya hedhi.
Ndio.